Ongezeko la bei ya petroli huathiri gharama ya maisha moja kwa moja, kwani nauli ya gharama ya usafiri huongezeka. Kwa sasa bei ya mafuta ya petroli ni shilingi 182 kwa lita na bado inatarajiwa kuongezeka endapo mapendekezo ya mswada wa fedha ya kuongeza ushuru wa thamani yataidhinishwa. Hata hivyo, kulingana na Rais William Ruto, kuepuka matumizi ya petroli kwa sekta ya usafiri kwa kuleta bodaboda zinazotumia nishati ya umeme ni mojawapo ya mbinu za kukabiliana na changamoto hiyo.
With this intervention, owning and operating a boda boda will become affordable, secure, and profitable.
Rais aliyekuwa akizungumza Embu wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya kujitawala ameeleza kuwa serikali pia inanuia kuwekeza katika magari yanayotumia umeme kama mbinu ya kumpunguzia Mkenya gharama ya maisha.
We are rolling out an electric vehicle public transport system which will bring down the cost of transport significantly.
Wakati huo huo, Rais Ruto amesema serikali ina nia ya kutoa mikopo kwa wanabodaboda ili kuwawezesha kununua pikipiki za umeme kwa asilimia ndogo ya riba ikilinganishwa na mikopo inayotolewa sasa.
By September this year, we will have a mechanism where you can get your boda boda that does not need petrol, that will be run on electricity, one that is financed by not a predatory system, but one that respects the interests of those who purchase the boda bodas.
David Kagina, K24.